Wanamitambo hawa tutakutana kwenye kiwanja tarehe 28. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndugu mgeni rasmi, mshauri wa chama ndugu Juma Said Sanani, ndugu mwenyekiti wa mkoa, naona na mwenyekiti wa mkoa Magharibi na amekuja hapa, katibu wa mkoa, viongozi wa jimbo, itifaki imezingatiwa. Salamu alaikum. Hamjambo, habari za siku nyingi, wazima? Inshallah, inshallah tutakuwa wazima na tutayasimamia yale kiongozi wetu mpendwa marehemu Ali Seif Sharif Hamad alikuwa akiyaeleza na akiyaelekeza. Tutakwenda bega kwa bega mpaka nchi hii isimame na mamlaka kamili kabisa. Tumo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Tumekuwa na makamu wa kwanza wa rais, na hivi sasa tumekuwa na mawaziri wawili ambao wamo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia, wanawake na watoto, Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama chetu. Tumpigieni makofi mengi sana sana. Tunaye vile vile waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda, mwanasheria ndugu Omar Said Shaban, naye tumpigeni makofi kabisa kabisa. Tunaamini watatuwakilisha vyema katika serikali ya umoja wa kitaifa wakiongozwa na makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif, wakishirikiana na serikali, wakishirikiana na rais wa Zanzibar. Lakini hatukuunganisha vyama, tupo, hatukuunganisha vyama, vina shughuli yake, na chama chetu cha ACT kazi yake moja tu, 2025 kiongoze serikali ya Zanzibar hii. Sasa hii kazi ni ndefu, hii kazi lazima twende kwa pamoja, kwa mashirikiano, kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya jimbo, ngazi ya mkoa mpaka kwenye ngazi ya taifa. Tutekeleze yale yote ambayo yataletwa katika chama, yatotoka juu kuja chini na yatotoka chini kwenda juu. Tuwe tunashirikiana, tuhakikishe basi tunakijenga chama chetu, tunakiendeleza chama chetu, na kama chama tutaangalia mwenendo wa serikali unavyokwenda. Haujaturudisha pahala popote, tutatoka hadharani tuseme hili silo, hili silo na lile silo. Tunakuombeni sana wanachama, nchi ya Zanzibar inahitaji umoja, na Mwenyezi Mungu kamwondoa duniani kiongozi wetu baada ya kusha kuiunganisha nchi kuwa watu wote ni kitu. Tulinde umoja, tulinde mashirikiano, tulinde maridhiano. Tunaiambia Tume ya Uchaguzi ZEC, tarehe 28 tunataka kuwaona wale walio ndani ya daftari na wakaazi wa Kinuni tu waje Pangawe, ndiyo wanaopiga kura. Yala yala, Tume ya Uchaguzi, tukiyaona mazombi mnakusanya mnaleta, na sisi tutawazungua mazombi yenu. Tunasema wazi kabisa, tunataka tufanye uchaguzi wenye heshima, uchaguzi unaokubalika, Uchaguzi ulio haki na usawa kwa kila chama cha siasa. Hatutopenda mturejeshe nyuma. Yaliyotokea Oktoba hatutaki tena kuyaona katika nchi, na wala hatutoruhusu yatokee tena kwenye chaguzi hizi ndogo. Je, mtamchagua ndugu Hamadi Hassan? Mtamchagua? Hebu wale watakaomchagua mikono juu. Tarumbeta, hebu lete kidogo tuwashangilie hawa wanaonyesha mikono.